Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Sisi ni Tanzania, taifa lililojengwa juu ya misingi ya amani, heshima na mshikamano wa watu wake. Katika safari yetu ya leo, tumeitembelea BAKWATA, taasisi inayobeba dhamana kubwa ya malezi ya maadili, elimu ya kiroho na uzalendo wa kweli kwa kizazi cha sasa na kijacho. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA lilianzishwa mwaka 1968 kwa lengo la kuwaunganisha Waislamu wa Tanzania chini ya chombo kimoja cha kitaifa. Tangu kuanzishwa kwake, BAKWATA imekuwa kiungo muhimu kati ya jamii ya Kiislamu na taifa kwa ujumla, ikilenga kulinda maslahi ya Waislamu huku ikiheshimu misingi ya umoja wa kitaifa, amani na mshikamano wa Watanzania wote. Hapa tumekutana na wanafunzi vijana wenye ndoto, matumaini na malengo, vijana wanaofundishwa si elimu ya darasani pekee, bali pia thamani ya kuwa Mtanzania mwema. Kupitia maneno yao, wanaeleza namna wanavyoelekezwa kuheshimu tofauti, kupenda amani na kulitanguliza taifa mbele ya maslahi binafsi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Umar Abdallah, ni mwanafunzi wa Darul Maarif BAKWATA makao makuu. Amani, nchi mbalimbali zinapenda kuwa na amani kama Tanzania, sababu Tanzania tunasema kwa sisi Waislamu ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameitunuku amani. Sababu kuna nchi kama sasa hivi za wenzetu huko, muda kama huu tuliopo sisi darasani hapa, wenyewe hapa manyumbani wamejifungia. Sababu kitu gani kimekosekana? Amani. Mtu yupo ndani anataka kumpeleka mwanae shule, anasikia bunduki zimepigwa nje. Kwa hiyo hawezi kupata ile amani kumtoa mwanae ndani kumpeleka madarasa ama ni shule. Na amani kama amani ikivunjika, amani kama amani, vitu vingi tunakosa. Maswala uchumi kwanza utapungua, kila aina chungu nzima. Kwa hiyo mimi kama mimi inshallah mwanafunzi penda kuwahusia Tanzania na vijana wenzangu, tuipende Tanzania, tudumishe amani na tuwe watulivu. Endapo pale tutakaposikia matamko kutoka kwa viongozi wetu, basi tuyafuate, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia, alisema kwamba pale endapo mtakaposikia viongozi wenu watakaposema jambo, basi wasikilizeni na muwatii. Kwa hiyo ukimpiga kiongozi wako wa sasa ni sasa umempinga Mtume Muhammad kwa maamrisho ya dini yetu, na ukimpinga Mtume Muhammad utakuwa umempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah cha kuwahusia na cha kuongezea vizuri, inshallah tuipende Tanzania na tudumishe amani. Mimi kama mimi najivunia kuwa Mtanzania kwa vitu mbalimbali. Cha kwanza najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu na uhuru wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kingine najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu naipenda nchi yangu. Sina ujumbe mkubwa bali ya tuwe wamoja na tuondoe udini, na inshallah tuiombee Tanzania na tuombee viongozi wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuipenda nchi katika dini yetu ya Uislamu ni katika alama ya imani. Kwa hiyo hiyo peke yake kwamba nikiipenda nchi ni katika alama hiyo inafanya mimi ni na imani, ndio kitu ambacho kinanipelekea mimi kuipenda nchi yangu. Kwa hiyo moja kwa moja nakuwa ni mzalendo. Maana mzalendo ni mtu kuipenda nchi yake na kuhakikisha kwamba hashiriki kwenye jambo lolote, kwenye namna yoyote, kwenye nyanja yoyote ya namna ambayo itaifanya nchi yake idhurike kwa namna yoyote ile, ima kupitia njia mbalimbali kama mitandao, Insta, YouTube, Twitter, nini wanaita Facebook, yote hiyo. Maana kuna watu wengi wanafuata mitandao, mtu akisema kitu akiposti mtandaoni, basi anaamsha nacho hicho, haangalii dini yake inasemaje, haangalii taratibu za nchi yake zinasemaje. Sasa na pia anakuwa anatoka katika dini, kwa sababu dini inatuambia kuipenda nchi ni katika alama ya imani.
Na haya ni maneno ya mshairi mmoja amesema, alamatul iman hubbul watan wala ala al-ashiqi malama. Yaani kuipenda nchi ni katika alama ya imani. Kwa hiyo kuonyesha kwamba wewe una imani ni uipende nchi yako, maana uwe mzalendo, alwataniyu. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi nikatoka kwenye nchi yangu na siwezi nikahalifu nchi yangu, yani nikafanyia khiana kwa namna yoyote, kwa sababu najua pia nitaihalifu dini yangu na dini yangu ninaipenda. Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba taasisi ya kidini ndio kipaumbele zaidi, kwa sababu Mtume wetu Muhammad amekuja akasema, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Hii ndo, hayo ndo maadili. Mtume Muhammad amekuja kutimiza tabia tukufu, na tabia tukufu hapa ni tabia njema. Sasa sio familia tu, maana yake taasisi za dini ndio kipaumbele, kwa sababu huko ndio ambao kuna wanawachuoni na alulama warathatul anbiyai, wanawachuoni mawarithi wa mitume, na kurithi hapa hawajarithi mali. Mitume hatujawarithi mali, kwa hiyo tumewarithi elimu na kazi zao walizokuwa wanazifanya. Kazi zao ni nini? Mojawapo ni hiyo, kusimamia maadili ya jamii. Kwa hiyo moja kwa moja taasisi ya dini ndio kipaumbele zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo tusigeuke sasa tukasita taasisi za dini ndio zinafanyaje, ndio zinavunja maadili kuliko hizo familia zenyewe. Tanzania tuna vitu vingi sana. Kwanza kuna madini yetu Tanzanite. Hiki ni kitu ambacho nchi nyingine ukipata ni adimu sana, kinapatikana Tanzania tu. Kwa hiyo tunafanya uharibifu wa kuharibu hali ya mazingira ya nchi, maana hata usafiri utakuwa tabu. Haya, hizi Tanzanite ambazo zinapatikana Tanzania tu utaziuzaje? Zitatokaje nje ya nchi? Tutasafirisha vipi? Transportation itakuwa ngumu maana yake. Vipi tutasafirisha? Na kuna vitu vingi, kwa mfano utalii, tuna mlima Kilimanjaro, kuna mbuga za wanyama nyingi, Mikumi, Ngorongoro, Serengeti, vitu kama hivyo. Lakini bandari, kuna bandari nyingi nzuri ambazo nchi nyingi za Afrika Mashariki zinatumia bandari hii. Sasa hii ya Dar es Salaam, vitu vingi sana vinapitishwa hapo kwenda nchi nyingine, Kongo, Kenya, kupitia Afrika Kusini, kupitia bandari hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo vitu vingi sana vinakufanya wewe Mtanzania uhisi ile proud na nchi yako. Vitu vingi sana. Amani yetu ya nchi ni tunu yetu. Kwa hiyo tuilinde sana. Hii ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu katupa. Tuidumishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Isome kawaida al-ahkami katika maslahi ya watu ya Imamu Izzi mtoto wa Abdissalam. Waqad ittafaqat ash-shara'i'u, hakika zimewafikiana sheria tangu kuumbwa kwa ulimwengu, maana ya kwamba tangu kuumbwa kwa Nabii Adam, ala tahrimi dimai, juu ya uharamu wa kumwaga damu, wal i'radhi, na kuvunja heshima za watu, wal amwali, na kupora mali za watu, wa ala tahsili al-afdali fal afdali, na juu ya kupatishwa jambo bora kisha jambo bora, min al-aqwali wal amali, katika maneno na vitendo. Tunajifunza nini katika maneno haya ya Imamu Izzi mtoto wa Abdissalam? Ni kwamba katika dini yetu ya Uislamu tumeharamishwa kuvunja heshima za watu, kupora mali za watu na kumwaga damu za watu, na kisha tupatishe mambo yaliyokuwa bora kisha mambo yaliyokuwa bora zaidi katika maneno na vitendo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Bakari Maingo, ni mwanafunzi wa chuo cha Darul Maarif kilichopo Kinondoni BAKWATA makao makuu. Hapa kweli kuna amani. Tukifanya hivyo basi tutaishi katika jamii yetu kwa amani na salama. Nimalizie kwa kusema haya maneno ambayo nimeyatamka basi tuyafanyie kazi, tusije tukawa tumesikiliza tu na kuyaacha, basi tuhakikishe tunayafanyia kazi ili tuweze kufikia malengo yetu hapa duniani na akhera. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunaishi kwa amani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linanivutia sana mimi kuwa Mtanzania. Sababu ukiangalia ni tofauti na nchi nyingine, watu wanaishi kwa pasi na amani, nchi haina amani. Kwa hiyo Tanzania najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu ni nchi yenye amani.
Sawa. Wasaa wote ambao unapenda kutoa ndio huo kwamba watu waishi kwa amani.
Ndo sia wangu.
Haya, sawa. Kwa hiyo kwa mtazamo wako Vijana na wanafunzi wenyewe kama wenyewe wanawezaje kuisaidia kuifanya Tanzania?
Kwao uzalendo unaanza na nidhamu, unajengwa kwa heshima na unaimarishwa kwa kuishi kwa amani na wenzao bila kujali imani au asili. Malezi haya yanaungwa mkono kwa vitendo na walimu. Katika mazungumzo yetu na mwalimu, anasema wazi kuwa jukumu lao si kufundisha kusoma na kuandika tu, bali kulea raia wenye maadili, wanaojitambua na wanaojivunia kuwa Watanzania. Mwalimu anazungumzia jitihada za kufundisha uzalendo kupitia mafunzo ya kila siku, kuhimiza utulivu shuleni na nje ya shule, na kuwajengea wanafunzi uelewa wa kuwa amani ya taifa inaanza na amani ya mtu mmoja mmoja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Abdallah Bashraf. Mimi kama mwalimu wa madrasa ambaye nafundisha madrasa watoto katika jamii ya sasa, tumeonelea sana tuweze kuwafundisha watoto mambo mbalimbali. Tunafundisha sehemu ya dini yao, kumjua Mungu wao na mambo mbalimbali ya ibadati, ili waweze kumjua Mungu na kuweza kufanya ibada zao. Lakini pia tunafundisha wanafunzi kuweza kufahamu na kuweza kuijua nchi yao, lakini pia kuweza kuyajua maadili, hali kadhalika pia kuipenda nchi yao, nikimaanisha kwamba uzalendo, kwa sababu dunia leo tunaishi na vijana ambao wengi wao hawapo katika maadili. Kwa hiyo sisi kama walimu wa madrasa, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha watoto pia maadili, waweze kuishi katika maisha mazuri yenye kumpendeza Mungu, hali kadhalika na jamii kwa ujumla. Lakini pia tunawafundisha hali kadhalika swala zima la uzalendo, tukiamini kwamba uzalendo ndiyo kila kitu. Leo hii mtoto ukimfundisha uzalendo akajua thamani ya nchi yake, akajua umuhimu wa nchi yake, ataamini kwamba amani na utulivu ndio jambo la msingi ambalo linaweza kumpelekea kuweza kuidumisha katika nchi yake na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na pia itampelekea kufahamu kwamba Tanzania ndiyo nchi yake, hana nchi nyingine. Akiamua kuiharibu ameharibu nchi yake. Kwa hiyo mara nyingi huwa pia tunatumia nafasi kubwa kuweza kuelekeza vijana hao kuweza kufahamu thamani ya nchi yao, waweze kuamini kwamba waweze kuwa wazalendo na kuamini kwamba hawana nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Na tunapowafundisha maadili, huwa tunawafundisha maadili wafahamu kwamba amani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuleta ustawi wa jamii. Amani ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaleta fursa za kuweza kufanya kila kitu katika jamii, kwa sababu pasipokuwa na amani hautoweza kufanya jambo lolote lile. Hivyo basi sisi kama walimu wa madrasa, ama mimi kama mwalimu wa madrasa kwa sasa, nimeonelea kwamba ni vyema, pamoja na kwamba tunawafundisha watu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tusiache kuwafundisha swala zima la maadili na uzalendo, kuijua, kuipenda na kuithamini nchi yao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na katika upande wa malezi ya kiimani tumepata fursa ya kuzungumza na Shekhe. Kwa heshima na busara, anaeleza namna dini inavyokuwa nguzo muhimu katika kuimarisha amani, kuhimiza kuvumiliana na kujenga jamii inayoheshimiana. Shekhe anasisitiza kuwa imani ya kweli haigawanywi, bali inaunganisha. Inamfundisha mtu kumpenda mwenzake, kulilinda taifa lake na kuishi kwa utulivu bila chuki. Taasisi kama BAKWATA zina mchango mkubwa.
Katika kulinda tunu hizi kupitia elimu, malezi na ushauri. Zinawajenga vijana wanaoelewa thamani ya amani, wanaojivunia utambulisho wao na wanaotambua kuwa Utanzania ni urithi wa kulindwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Omar Hassan Mohamed Msenga. Tunawahimiza waumini wote wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu kwamba hii nchi ni ya kwetu na nchi hii tunatakiwa kuilinda, na hata vitabu vyote vinahimiza ulinzi wa amani ya nchi. Kwa hiyo kwa pamoja tunatakiwa sisi sote tuwe walinzi kwa watoto wetu, kwa watu wazima, kwa vijana ambao sasa hivi ndio wanaibukia, wote wanatakiwa tuwahimize kwamba tulinde umoja na mshikamano na amani ya nchi yetu, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa maisha ya mwanadamu. Ili uweze kufanya ibada lazima uwe na amani. Ili uweze kusomesha mtoto vizuri lazima uwe na amani. Ili uweze kuwa mkulima bora lazima uwe na amani. Bila ya amani hakuna maisha wala hakuna utulivu wowote, hakuna utakalolifanya likawa bora ila ya amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha msingi, ni kitu muhimu. Nawahimiza ndugu zangu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jumla yote tuwafundishe vijana wetu kuelimisha jamii kuwa jamii bora, jamii ya Kiislamu, jamii ya amani, ili tuweze kufanya mambo yetu kwa utulivu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika kazi zetu za kufundisha na kuelimisha watu, hili jambo la kwamba kuchunga nchi na kwa Tanzania, maana yake Tanzania ni ibada, ibada muhimu sana, kwa sababu sisi kama tukisema sisi ni Waislamu basi tuchunge Uislamu. Kama ukuchunga Tanzania, maana yake sisi Waislamu tutakuwa Waislamu wapi? Ni lazima tuwe hapa kwenye nchi hii, ni lazima tuchunge nchi hii na kila kilichoko, tulinde kila mtu, sio tu kama alivyosema Amirul Mu'minin Umar kwamba sio tu uangalie mtu mpaka mdudu. Anasema mimi nitahakikisha kila kitu, wakati alipotawazwa kama kiongozi wa Waislamu, nitalinda haki ya kila kitu, na kama yupo anayedhulumiwa mimi nitapambana ili kuhakikisha namtetea hata sisimizi. Anasema kwa lugha ya Kiarabu alisema hata namla, yani siwezi kuruhusu hata sisimizi akakanyagwa pasina sababu yoyote. Ndio hapo ninakuja, sisi tutazame kama Watanzania, kila mmoja anapaswa kujua kuiangalia Tanzania kuanzia yeye mwenyewe ajilinde, na kila mtu aliyoko pembeni aheshimu wazazi, aheshimu wakubwa, aheshimu viongozi, aheshimu wadogo, kila mmoja, na awe anajua akiwa mwanadini yoyote kwamba kufanya hivi ni kumheshimu sana Mwenyezi Mungu. Na huu usiwe sababu usije ukawa sababu wewe ya kutukanwa mtu, usije ukawa sababu wewe ya kudhuriwa mtu mwingine. Maanake sababu moja ni uchokozi, yani ni haramu kabisa. Hata kutisha tu katika Uislamu, kumtisha mtu ni jambo baya sana, kwa sababu wakati unamtisha huwezi kujua yeye ata react, atachukua hatua gani, anaweza akakudhuru wewe na mwingine. Ndio maana hapa napenda kumaliza kwa kusema kwamba nchi hii ni yetu na sio yetu mimi na wewe tumeamua. Aliyeamua hii nchi iwe yetu kwa mipaka hii ni Mwenyezi Mungu, na kumheshimu Mwenyezi Mungu ni kuchunga nchi kwanza, kuchunga nchi kwanza, kwa sababu hii nchi isipochungwa, hii dini utaifanyia wapi? Hakuna hii dini, na wewe mwenyewe ungekuwepo wapi? Hata wewe ili uambiwe swali au nini, lazima uwe upo. Sasa utakuwa vipi upo bila kuwa kuna eneo, kuna muda wa kuwepo kwako wewe? Hili ni jambo muhimu lizingatiwe kama jambo la kidini, na kila kilichoko hapa, kila mmoja anapaswa kujua kwamba ni cha kwake na sio cha kwake kaamua yeye, ni Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mipango yake, kwa sababu yeye ndo anajua tumetoka wapi na anajua tunakwenda wapi.
Katika nyakati ambazo dunia inakabiliwa na migawanyiko, Tanzania imeendelea kusimama imara kwa sababu ya watu wake, watu wanaofundishwa tangu wakiwa wadogo kuwa amani si bahati bali ni jukumu. Sisi ni Tanzania, taifa linalojenga kizazi cha wazalendo wanaothamini utulivu, wanaoishi kwa heshima na wanaojivunia kusema Mimi ni Mtanzania.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu. Utanzania.